Ardhi baina ya usimamizi wa shule ya upili ya Mamburui na wakazi katika eneo hilo. Hii ni baada ya serikali kusajili ardhi hiyo kama ya kibinafsi ilhali ni ya kijamii. Kulingana nao, shule hiyo ilianzishwa mwaka 2003 na wazungu wawili kwa jina Mama na Papa walioshirikiana na wakazi hao.
Mzozo wa ardhi ya shule ya upili ya Mamburui iliyoko Magarini, kaunti ya Kilifi, imewaacha wakazi wa eneo hilo na hofu. Hii ni baada ya serikali kusajili ardhi hiyo kama ya kibinafsi. Kulingana na wakazi hao, shule hiyo ilianzishwa na wazungu kwa jina Mama na Papa mnamo mwaka wa 2003. Wawili hao walishirikiana na wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya Mamburui waliosaidia kuchangisha shilingi 2,000 kwa kila mmoja. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali kuingilia kati ili kusuluhisha mzozo huo. Uchunguzi wa kina wanasema utasaidia kutatua shida hiyo.
Shida tulionayo sisi ni kuhusu mambo ya secondary, Mamburui Secondary, kwa sababu ninavyojua mimi Mamburui Secondary imeanzishwa na watu wa Mamburui. Ajabu tunaoshangaa hivi sasa, Mamburui Secondary hivi sasa imekuwa ni ya watu binafsi.
Said Swaleh alisema kuwa kuanzishwa kwa shule hiyo ya upili ilisaidia sana wanafunzi wakati hiyo ya Magarini. Pia juhudi zao kupitia mawakili kujaribu kuitetea ardhi hiyo ziligonga mwamba.
Kama alivyoeleza mwenzangu wa kwanza huyu, hivyo ndivyo historia ya hiyo shule ilivyoanza. Saa hii hiyo shule ni ya watu binafsi. Mfumo wa elimu saa hii umebadilishwa. Penye primary school lazima pawe na secondary school. Hawa wanafunzi wajukuu wangu wakimaliza hapo wataenda shule gani?
Mwalimu mkuu kwenye shule hiyo, Bi Halima Omar, alithibitisha kwa kweli shule hiyo ilikuwa ya kibinafsi kupitia wadhamini. Alikataa malalamishi ya wakazi hao kuwa shule hiyo ilikuwa ya kijamii. Shule hiyo pia alisema ilifanya vizuri sana kwenye mitihani iliyofanyika kwenye kaunti ya Kilifi.
Shule hii katika usajili wa maskuli, hakuna skuli ambayo imesajiliwa kama community. Skuli huwa ni either private ama public. Kwa hivyo hii skuli iko under private, lakini ni iko under trust. Kuna watu wameisimamia tu, na watu hawa ambao wameisimamia hii skuli hawapati chochote katika hii skuli, bali wanatia mkono wao.
Rekodi kutoka Wizara ya Elimu pia zinaonyesha kuwa ardhi hiyo ni mali ya kibinafsi. Aidha, juhudi zetu za kujaribu kuongea na afisa wa elimu yaligonga mwamba. Nikiripotia runinga ya KUTV, Kemunto Sylvia.
Na tukisonga mbele, huku wanafunzi wakiendelea kujiunga na shule za upili, wanafunzi waliotarajia kuingia